Kwani kipindi labda jukwaa linatafutwa, lilikuwa linatafutwa kwa ajili ya numbers?
Jukwaa la Cheka Tu. Tumeshafanikiwa kwenye jukwaa la Cheka Tu, tunakuja kwenye kupush kwenye digital platform.
Hiyo inatosha tu brother.
Okay.
Tumeshafanikiwa, inatosha kufanikisha huku. Hatuwezi kulingana. Mimi nilikuwa nataka watu wanitambue, hata kama ningekuwa napata views 15 fresh, lakini tayari watu wanamjua Shafii.
Okay.
Ndio lilikuwa lengo. Na ndio maana kuna muda nilimuomba Mungu kama Mungu, kama clip kwenda zimeenda, nahitaji sasa nipate fedha. Ndio ilikuwa maana yangu. Yaani issue ya numbers isitudanganye. Kwa hiyo hii tunaweza tukashindwa kumpa Koi thamani kwa sababu ana numbers ndogo.
Okay.
Koi hakuwahi kudedicate kwenye masuala ya mitandao. Yeye alitaka jukwaa likue liweze kukuza wachekeshaji ambao ndo sisi tukue wakuwa wachekeshaji.
Okay.
Leo hii Ndalo anaweza kawa star kuliko Koi. Lakini Ndalo anajua thamani ya Koi ni ipi. Anajua huyo noma huyo. Kwa namba sio kitu kwenye maisha yetu.
Okay. Tulipambana tukapata mchongo, tukapata mipunga, tukapata pesa. Nao sasa hivi ukikutana na Shafika akining'iniza kifunguo cha chuma cha gari.
Yeah, sure. Yeah.
Tulipiga mchongo gani tukapata gari? Moja kati ya mafanikio yako ni gari pia.
Mafanikio kiukweli, kwa mchekeshaji nilivyokuwa kama mimi, kupata mafanikio kiukweli ni miujiza ya Mungu. Lakini kupata gari ilikuwa ni kiu yangu kubwa kwa sababu nilikuwa naona nimeshakuwa, kuna sehemu nilikuwa naenda nakutana na watu tu yani ghafla tu da. Yani sina sehemu ya kujifichia. Ni gari ni muhimu sana kwa maisha ya msanii.
Okay.
Watu huwa wana mtindo sana kuchukulia poa mtu akimuona tu kawaida hivi. Nafikiri nilikuwa na fedha ambazo nilizokuwa na endorsement za kazi nilizokuwa nafanya, lakini pia pesa zingine Koi, Mzungu, show tulizokuwa tunaenda tunafanya. Nataka nikukumbushe tu, mimi ndo nilikuwa nalipwa hela nyingi nafikiri kuliko wachekeshaji wote Cheka Tu.
Kwa nini?
Nakupa sasa hiyo.
Okay.
Mimi nilikuwa nalipwa hela nyingi kuliko wachekeshaji wengine Cheka Tu kwa kazi niliokuwa naifanya. Nimesemea yani kwa upande wangu. Kwa hiyo alikuwa ananipa kibunda kwamba wewe wadogo umefanya kazi, kazi uliofanya unastahili kibunda hiki. Nachukua kibunda naweka benki. Kwa hiyo nikaa nasema sasa hivi nahitaji gari, kwa hiyo nikaa na push taratibu. Naweka fedha, naweka fedha, naweka fedha. Nafikiri nilipotoka kwenye show ya Morogoro nikasema hiki kibunda kilichopatikana na kile kilichokuwa kule, acha tukadake gari angalau support kwenye kwenda location na nini na vitu kama hivyo. Hatimaye.
Okay. Kuna muda ulimposti mpenzi wako bwana, like zilitembea trending za comedian kwa posti wapenzi wao, wakawa wanasifiwa, wana wapenzi wazuri, na ukaposti wa kwako.
Yeah.
Nao hatumoni kimposti kama kipindi cha nyuma kidogo, mmeachana.
Nilimposti lakini familia ya yule dada mimi ni kama hainikubali. Yani familia yake, familia ya yule binti ni kama mimi hainikubali.
Familia
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilisitisha kwa sababu niliona naweza nikaleta mgogoro mkubwa baina ya yeye na familia yake.
ya mpenzi wako.
Kwa hiyo nikaona acha ni stop kwanza. Mimi nilimposti vile kwa mapenzi, kwa kushow love, kwa kuonyesha na kiasi gani nampenda na nini, lakini familia yake sasa ikaona kutokana na mitandao yangu ni mikubwa na wafikiri wakaambiana akaonwa na nini, kwa hiyo hawakupendezwa rafiki na kile kitendo. Kwa hiyo taratibu zingine niko nazishughulikia taratibu kukamilisha, kama tukikamilisha basi, lakini hawakupendezwa na kile kitu.
Unataka kuoa uchukue mzigo.
Kwa hiyo lakini pia mimi sio mtu wa kuweka sana mahusiano mtandaoni. Kwa hata vile nilivyoposti, sio kama siwezi kupost, naweza nikapost, lakini nikaona mimi sio mtu wa yeah, of course.
Lakini uko naye mpaka sasa hivi, si ndio? Na taratibu zingine zinafuata.
Yani napambania kweli yani.
Okay, sawa. Wewe pia una wakali wako bwana. Unajua tulipiga story na Mr. Mwanya, akataja moja kati ya wachekeshaji ambao hawajui kuchekesha, akamention mpaka jina lako.
Mimi sasa mimi
Sasa sisi hatupo kwa ajili ya kukomoana, si ndio? Natamani na mimi nijue watu wako bora ni wapi kwenye new generation ya comedian. Top 5 yako.
Wanaojua kuchekesha au hawajui?
Tunaanza na wasiojua then tutaenda na wanaojua.
Wasiojua kuchekesha. Kwanza kabisa.
Nafasi ya 5.
Sio ya kwanza. Tunaanza ya tano.
Okay. Tuanze ya 5 afu tuende mpaka
Mtu ambaye hajui kuchekesha kwanza Mr. Mwanya.
huyo namba ngapi sasa?
Huyo moja.
Huyo namba moja. Basi tuanzie kwenye moja tuende kwenye tano.
Namba moja, namba mbili.
Kwa nini hajui kuchekesha?
Basi tunajua mtu akiwa mwembamba pia inakuwa inamuathiri kwenye ubongo. Inakuwa inamtengenezea mazingira, anakuwa anawaza kama watu wanamnyanyapaa. Kwa hiyo sijajua kwa kitaalamu anaitwaje. Kwa hiyo ile inamtengenezea anakuwa ni mtu wa kupayuka. Mwanya anapayuka, anapayuka sana.
Kwa Mr. Mwanya na Payuka chekeshi. Namba mbili.
Namba mbili Mr. Black. Mr. Black kwa kweli. Kuna muda mpaka nilienda Basata kuwaambia wamfungie tukamtafutie biashara nyingine yoyote, hata ukulima.
Okay.
Sababu dogo anapendezea sana ufugaji, haswa wa njiwa, ndege ndege wanaopaa. Sababu sasa na kabaga moyo. Anapendezea sana.
Namba tatu.
Namba tatu nani? Chesco Bigi, yule mnene, naona unene unamsumbua. Chesco Bigi unamjua yule mnene mnene?
Yule Chesco anajifanyaga
Yule naye unene, unajua yule unene wake ni wa kulogwa.
ajifanyaga Moze yule.
Yule.
Namba tatu. Namba nne.
Namba 4. Kidogo niseme mimi. Kwa kweli.
Namba nne, namba tano, nani na nani hapo?
Au nitakuwa nawakumbuka. List ya wachekeshaji pia ambao ni washirikina. Hawa sana kupa hao ni reality.
Wachekeshaji washirikina.
Wanajihusisha na masuala ya uchawi. Wa kwanza Mr. Black.
Mr. Black ni mchawi sana.
Ni mchawi sana huyu dogo. Kafanya ushirikina takriban miaka 6. Mimi nimeshirikiana na Black lakini hata alivyokuja sijui collab zetu tulifanyaje. Ila nikashangaa nimeshashirikiana naye.
Namba mbili.
Mr. Mwanya. Mr.
Namba tatu.
Mwanya uchawi ameufanya kwa muda mrefu sana. Watatu ambaye anajihusisha na uchawi Ndalo.
Ndao.
Ndalo ni mchawi sana, usimuone. Dogo ni mchawi yule.
Namba nne.
Namba 4 ambaye ni mchawi Azaboy.
Azaboy.
Azaboy ni mchawi. 5 Kipotoshi. Yaani anataka hadi anitoe kwenye madaraka yangu ya Umakongo. Kipotoshi naye anajihusisha na uchawi.
Okay.
Yeah. Huko niwe nakula ta.
Na watu noma kwenye kuchekesha, wanaojua kuchekesha sasa.
Wanajua kuchekesha? Eliudi, Leonardo, TX Dula, MC Mboneke.
Hao wote ndo watu noma.
New Generation Kidege. Ndalo kwenye kuchekesha mimi ananichekesha sana. Pia Azaboy, Steve Mweusi.
Steve Mweusi kuna muda
My God. Steve Mweusi naye ananichekesha sana. Hao miongoni mwa washikaji ambao mimi mimi mwenyewe huwa naangalia, nikutana kazi zao nacheka sana yani.
ukiangalia kazi zao. Okay.
Yaani na enjoy na furaha yao.
Okay. Nini kinafuata baada ya kufanya shughuli zote hizo ambazo anafanya? Tutarajie nini kutoka kwa Shafii?
Kiukweli tunafanya yote ni kwa sababu pia ya shida tulizozungukwa nazo. Mimi mama yangu alifariki ni wakati ambao ni kama naenda kupata mafanikio. Ilinichukua muda sana kuamini hicho kitendo na kuzoea, lakini all in all Mungu ni mwema. Kanibariki mpaka leo nafika hapa. Kwa hiyo mimi huwa naamini kile ninachokifanya. Haijalishi napitia magumu kiasi gani, lakini huwa naamini kesho yangu inaweza nikawa bora sana kuliko leo yangu. Mimi naamini matarajio makubwa.
Okay.
Hii nakupa bro. Mimi nitakuja kuwa miongoni mwa wachekeshaji ambao wana hela nyingi sana nchini Tanzania.
Matajiri.
Tajiri. Na nitakuwa adimu sana Bongo. Yaani nitakuwa adimu. Trust me, niamini. Yaani nitakuwa adimu sana. Yaani upatikanaji wangu utakuwa ni adimu sana Bongo.
Tunakupata kwa booking.
Nipe muda, afu ni mchache sana.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Hii inaitwa Batani na leo nilikuwa na Shafii comedian, mmoja kati ya wachekeshaji wazuri sana kwenye Batani leo. Hii inaitwa Crown TV, ndio sehemu pekee ambayo tumepiga story nyingi kuhusiana na namna ambavyo anafanya kazi, lakini pia maisha yake, si ndio? Mimi naomba nikwambie kwamba Batani ndio sehemu pekee ambayo tutapiga story nyingi sana ambazo zinahusiana na lifestyle ya wasanii na watu mashuhuri kiujumla, si ndio?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.